Twende tukamwabudu, maana ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza inaelezea habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipowajilia wanafunzi wa Yesu alizungumza nao kwa lugha mpya. Haleluya! Kwa sahau kile ambacho kinakusumbua ndani ya nafsi yako, elekeza moyo wako mbele za Mungu, jinyenyekeze kwa ajili yake ili yeye akuhudumie siku ya leo. Haleluya! Haleluya, haleluya. Niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema yako. Niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite. Neema yako niguse, niguse, niguse Roho wako,
Tunakung'ang'ania Baba, peke yako mwenye kutuwezesha. Oh Baba, usinipite leo, usinipite, usinipite. Fungua kinywa chako, mwambie ninakung'ang'ania wewe mwenye kuniwezesha, usinipite, usinipite asubuhi ya leo.
Amani ya Yesu,
Karandara mandebos,
tegemeo langu ni wewe Yesu,
yerebosekerienderebos,
msaada wangu ni wewe Yesu,
yaramandobosh,
nina imani na wewe Bwana wangu wewe.
makata. We praise you, we honor you. Ninakung'ang'ania Baba, peke yako mwenye kuniwezesha, unayeshika hatua zangu, mawazo yangu na kuniongoza ni wewe. Bila wewe mimi siwezi, na ndio maana nimekuja asubuhi hii ya leo. Ninakung'ang'ania peke yako mwenye kuniwezesha. Ee Baba, unapozuru wengine asubuhi ya leo usinipite. Unapotumia wengine kwa ajili ya ufalme wako usinipite. Unapoponya wengine na kufariji wengine, ee Baba, na kung'ang'ania usinipite. Ee Baba, peke yako na kung'ang'ania usinipite. Unapolinda wengine na mimi usinipite. Unapowabariki wengine na mimi usinipite. Unapowainua wengine na mimi usinipite. Ee Baba, peke yako ee mfalme wa ajabu, unayeshika hatua zetu. Wewe ni kiongozi, wewe ni mfalme, wewe ni Alfa na Omega. Oh, Ramande Osaliana Maka. Father, we worship you. We praise your name, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Oh, sijui.
Nipenda ukanifia,
Oh, hallelujah.
sijui kwa nini ulinipenda ukanifia. Kuna namna, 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 kuna namna.
Kuna namna Baba ulivyonifia msalabani. Kuna namna katika mwaka huu wa 2025, kuna namna ulivyoiwezesha familia yangu, kuna namna ulivyoniwezesha kampuni yangu, biashara yangu, kuna namna ulivyowezesha mahusiano yangu. Sijui e Bwana, kwa nini ulinifia msalabani? Kuna namna moja ya utimilifu wa kiungu, kuna namna moja ya kuliinua jina lako. Mimi sijui kwa nini ulinifia Baba, lakini kuna namna kwako, kuna namna kwako ndani ya mwaka wa 2025, kuna namna ya kipekee Yahweh. Baba, nalibariki ibada hii ya leo, ninaachilia neema yako, ninakutukuza e Bwana. Tunapoenda kuimba wimbo wa shukrani, kumshukuru Mungu, naenda kumwita Monica Denisi sadaka ya shukrani, atupakise Debure sadaka ya shukrani, Lupe Mwakajinga sadaka ya shukrani, na familia ya Isaki sadaka ya shukrani. Wakati tunaimba wimbo huu wa shukrani, huu nimekuja kushukuru Mungu. Thank you.
Asante, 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 asante Bwana. Si lugha za malaika, ni lugha za watoto wa tuko hapa na asante, asante, asante Bwana.
Father, in the mighty name I bless. Ninaachilia baraka yako. Ndani ya mwaka huu.
Kwa yale
Bariki kiungu.
umefanya, kwa yale
Neema ya ajabu e Bwana. Nambariki Bwana kwa jina la Yesu. Asante Bwana.
asante, asante, asante Bwana.
Asante Bwana. Asante Bwana. Ninambariki Asante. Achilia ulinzi wako neema yako.
Amen. Hebu tumshangilie huyu Yesu. Thank you, praise team. Piga makofi praise team. Hakika mmekuja na viwango vingine. Hebu piga makofi makubwa kwa ajili yao. Hebu jishangilie na wewe mwenyewe. Haleluya. Basi ninaomba kama ni mgeni wetu mahali popote, naomba usimame. Ulisimama mara kwanza kusimamisha, sikukuona na nataka nikuone. Simama, umekuja kwenye ibada ya leo. Piga makofi makubwa sana. Ninafurahi kukuona, nilikuona hata kwenye mkesha. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana, umekuwa baraka kwetu. Hebu jamani, mlio wa jirani msiwe na wivu basi, wasalimie. Sisi Wanyatisa tu huwa tunapenda, tuna upendo sana. Hebu tuwasalimie basi. Mutile ndaga figo mwisibe. Haleluya. Basi kama kuna naye mgeni ambaye ni mara ya kwanza kuwepo katika madhabahu ya leo, ni mshirika lakini leo umekuwa ni mgeni mara ya kwanza, naomba simama mahali popote ulipo. Ndio ibada yako ya kwanza leo. Naomba simama, naomba simama. Hebu apigie makofi. Tuwapokee jamani. Simama, simama bado. Mnaona aibu vipi? Simameni. Hebu tuwapokee kwa shangwe kubwa. Piga vigelegele na makofi makubwa. Tunawakaribisha katika ibada ya pili. Hii ndio Mangaveta Bread of Life. Haleluya. Bwana ni jirani tu, sio mbali. Nifikiri kilomita 100, hapana. Ni jirani tu. Hebu piga makofi makubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise the Lord.
After all, tunataka tupate hata bajaji zibandikwe mabango yetu. Ukiona tu bango utakuwa unapanda tunakuja mahali hapa. Utoke kule Yunga, kutoka huku wapi Mbalizi nani Uyole, tutafanya hivyo. Sio muda mrefu. Haleluya. Wewe wafanyabiashara ni fursa ya kununua bajaji sasa. Jipigie makofi wafanyabiashara. Haleluya. Ninawasalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you in the name of the Lord.
Tunaendelea na somo la leo.
We continue with our today's subjects,
Na somo la leo ningependa nifundishe.
and I want to teach.
Haleluya. Mwezi huu wa kwanza nitakuwa nafundisha tu
The whole January I will be teaching
ili tukae kwenye mafundisho.
for us to be in teaching.
Lakini kwa namna hii
So in this manner,
tutaenda kuwa na ibada tatu
we are going to have three services
kwa sababu ya capacity ndogo.
Because of the small capacity.
Kwa hiyo kama unataka kuwepo mpaka jioni sawa,
So if you want to remain up to evening, it's okay.
lakini tutakuwa tunaanza asubuhi.
But you'll be starting in the morning.
Ile asubuhi ya ile ibada ya kukulia wokovu itakuwa ni ya 4. Ibada ya kukulia wokovu foundation class.
The foundation class will be a fourth service.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo
So
tujiandae, haleluya,
let us prepare
ili watu wote wapate kupata somo.
for everyone to get the teachings.
Lakini somo la leo
But today's subject
nimeliweka kupitia Yeremia 1 mstari wa 12.
I have entitled by using Jeremiah 1 verse 12.
Ndipo Bwana akaniambia,
The Lord said unto me,
umeona vema,
you have seen well,
kwa maana ninaliangalia neno langu
for I will hasten my word
ili nilitimize.
to perform it.
Sasa somo langu la leo
So today's subject I have entitled
nimeliweka what you must do in the new season.
Nini ukifanye katika msimu mpya?
I say what you must do in the new season.
Nini lazima ukifanye katika msimu mpya?
Kama nilivyosoma katika maandiko ya Yeremia 1 mstari wa 12,
As I have read from the book of Jeremiah 1 verse 12,
Mungu alimwambia Yeremia,
God told Jeremiah,
umeona vema,
you have seen well,
kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
for I will hasten my word to perform it.
Nataka nisimamie katika hivi vitu ambavyo Mungu alimwambia Yeremia.
I want to stand on this thing that God told Jeremiah.
Namba 1, umeona vema.
Number one, you have seen well.
Alimwambia umeona vema.
He told him, you have seen well.
Maana yake kulikuwa na vision aliyoonyeshwa na Mungu,
That means there was a vision that God gave it to him.
alafu Mungu akasema umeona vema.
And God told him, you have seen well.
Kitu cha pili, Mungu huwa anaangalia maono na ndoto aliyokupa ili atimize.
Number two, God watched his dream and vision which he gave you to fulfill it.
Kitu cha tatu, kama huna ndoto au maono, ni vigumu Mungu kuangalia na kutimiza hatima ya maisha yako aliyoiona, aliyokuonyesha vema.
Number three, if you don't have a dream or a vision, it is hard to God to perform of what you have not seen.
Kwa hiyo hapa tumeona vitu vitatu.
So we have seen three things.
Mungu alimwambia Yeremia, umeona vema.
God was telling Jeremiah, you have seen well.
Alafu anasema naangalia neno langu ili nilitimize.
And he's saying, I'm watching my word to perform it.
Manake kila jambo ambalo Mungu anataka kufanya kwa mwanadamu,
So for everything which God wants to do to a human,
atakupa ndoto au atakupa maono.
he will give you a dream or a vision.
Sasa nataka nikuulize mimi mwenzangu,
I want to ask you, my fellow,
hivi mwaka unavyoanza, wako watu kibao wanaoplan kuhusu maisha yako.
in this new year, there's a lot of people are preparing something to your life.
Kama huna plani yoyote, kuna watu wanaokuplania maisha yako.
If you don't have a plan, there are people who have a plan for your life.
Ni ajabu kama wewe mwenyewe maisha yako hauplani maisha yako wewe mwenyewe.
It is amazing if you don't have a plan for your life.
Mungu anasema ninakuwazia mema.
God is saying, I'm thinking good about you.
Anasema I know the plan I have for you.
He says, najua mipango ninayokuwazia.
Wewe sasa ambaye Mungu anakuwazia,
For the one that God is thinking about you,
ambaye Mungu anakuwazia mema, huna plani hata moja
you don't even have one plan in your life.
kwenye maisha yako. Plan for your life.
Panga kuhusu maisha yako.
Ndani ya mwaka huu, kaa chini.
In this year, stay.
Unapoanza kufikiri mambo yako,
When you start thinking of your things,
unapoanza kutafakari mambo yako,
when you think thinking of your matters,
chukua notebook yako.
take your notebook.
You just Thinking kuhusu aina ya maisha yako,
And think of the kind of your life, of the life.
ndipo unainua macho yako kutokea ulipo.
That's when you raise up your eyes.
Lift eyes by thinking.
Inua macho yako kwa kufikiria.
Kosa pesa, lakini usikose mipango ndani ya mwaka huu.
You may not have money, but don't miss a plan in this year.
Mungu anakuwazia mema,
God is thinking good.
serikali inakuwazia mema, lakini pia na adui zako wanakuwazia.
The government is thinking good. But also your enemy also think about you.
Ndani ya maadui zako sijui wanakuwazia nini.
I don't know what is your enemy thinking about.
Yaani ni wewe tu mwenyewe maisha yako ndiye hujiwazii chochote.
You are the only one that you don't think anything about your life.
Wengine wote ndio wanaokuwazia.
But everyone is thinking about you.
Wasiokupenda wanakuwazia.
The one that don't love you, they think about you.
Wanaokupenda wanakuwazia.
The one that loves you, they think about you.
Wewe mwenye maisha ndio upo tu.
But the owner of the life, you are just you.
Unasema ni mtu wa rohoni, ni kama upepo.
You are saying you are a spiritual man, just like a wind.
Acha kujidanganya, wewe ni mwanadamu, umepewa mamlaka ya kupanga vitu.
Stop deceiving yourself. You are a human being. You have been given authority to plan your life.
You should know umetoka wapi na unaelekea wapi.
You should know your direction, where you're coming from and where you're going.
Usipopanga kuhusu maisha yako,
If you don't plan about your life,
umepanga kushindwa kwa maisha yako.
you have planned to fail in your life before you've started your life.
Kabla hujaingia kwenye maisha, utakuwa mhanga wa watu wanaopanga.
You'll be a person who is planning.
Utaamuliwa kila kitu kwenye maisha haya unayoishi
You'll be decided in everything that you are doing
na watu wengine ambao hustahili kuwa,
with other people the way that you don't have to be.
kwa sababu maisha hayaendeshwi kibahati,
Because life is not
laki, hayaendeshwi kiajali,
a lucky. It's not an accident.
bali yanaendeshwa kimaamuzi.
But you have to decide.
Ukiamua leo ndivyo kesho yako itakavyokuwa.
What you will decide today, that's how your life will be.
Ukipanga leo ndio kesho yako itakavyokuwa.
If you plan today, that's how your tomorrow will be.
Kama hauna maamuzi,
If you don't have decision,
maisha yako yatakuwa victim ya watu wenye maamuzi.
your life will be a victim of people with decision.
Na Waefeso 3 mstari wa 20,
In the book of Ephesians 3,
Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote
the Bible says, we glorify God who is able to do all things,
tuombayo au tuwazayo. Umeona hapa? Tuombayo au tuwazayo,
which we ask or think,
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
according to the power that works in us.
Kumbe tunapoomba
So when we pray,
lazima tuwe tunawaza tena.
we must think again.
Tukishawaza, kuna nguvu ndani yetu
If we think, there is a power in us
ya kutenda mambo makubwa.
of working greater things.
Kwa hiyo maombi na kuwaza na kufikiri vinapaswa kuwa vitu vinavyoenda kwa pamoja.
So prayer and thinking and thinking, they have to go together.
God is thinking.
Mungu anafikiria.
God is planning. God.
Mungu ni Mungu wa mipango.
Why can't plan your life?
Kwa nini upangi mipango ya maisha yako?
I say, why can't plan your life?
Kwa nini haupangi maisha yako?
Kitu cha pili, jambo la pili ni kwa kila msimu
Number 2, in every season,
anapotaka kukuinua
when God wants to lift you,
huwa anatumia watu
He uses people to lift you.
wa kukuinua. Na shetani kila msimu wake
And the devil in every season,
anapotaka kukuangamiza au kukushusha,
when he wants to destroy you,
naye huwa anatumia watu wa kukushusha.
he also uses people to destroy you.
Kuna aina tatu ya watu
There are three kinds of people
ambao inatakiwa kuwaweka sana akilini ndani ya mwaka huu wa utimilifu wa kiungu.
that you must keep in mind in this year of divine fulfillment.
Namba moja, mtu wa kwanza ni yule aliyekusaidia kufika hapo kwenye Hiyo hatua uliofikia.
Number one, The person who helped you to reach that point where you are now.
Hutakiwi kusahau mchango wake, wala hutakiwi kushusha thamani yake.
You don't have to ignore his contribution to your life.
Kwenye hatua zako, hata dunia yote ikutambue, inatakiwa kufanya vizuri zaidi bila kusahau.
To the step that you have made, even to the way to know you, you must remember him.
Kumbuka wakati uko chini, kwa mtu yule aliyekufikisha katika hatua uliofikia,
Remember when you were down, that person lifted you to the point where you are now.
ulikuwa na nadhiri ndani ya moyo wako ulizoahidi wakati ulipokuwa naye.
You had a covenant in your heart that you agreed to yourself.
Wakati haupo hapo ulipo,
When you were not at that point,
ulikuwa hujawahi kufikiri utakuwa hapo ulipo,
you have never thought that you'll be at that point.
lakini Mungu alimtumia huyo mtu kwa kushika mkono na kufikisha hapo ulipo.
But God used that one to hold your hand and to put you where you are now.
Yawezekana ni kiroho, yawezekana ni kibiashara, yawezekana ni mahusiano, yawezekana ni kazi ulioajiriwa,
It may be spiritual, maybe in business, maybe in a relationship, maybe in the work that you are doing.
lakini wakati haupo hapo ulipo,
But when you were not at that position,
ulikuwa unawaza kumnunulia nyumba, ulikuwa unawaza kumnunulia gari, ulikuwa unawaza kumnunulia shamba,
you were thinking of buying him a house, of buying him a car, you are thinking of buying him a land.
lakini kwa sababu umefika hapo ulipo
But because you have reached where you are, you don't even greet him or her.
leo hii hata salamu hazipo. Ulikuwa unamnunulia hata bando kila mwezi,
You are even buying a bundle for him.
wakati kipindi kile ulikuwa hauna pesa,
But because it was when you didn't have money.
lakini sasa umeinuliwa katika viwango ulivyo navyo,
But now you have been lifted to where you are.
umemsahau, umeona kama sio viwango mlivyokuwa naye.
You even ignore. You see that it's not your class.
Be careful.
Uwe makini.
I say be careful.
Nasema uwe makini.
Lazima uwe mtu wa kushuka siku zote.
You must be humble every day.
Lazima uwe unakumbuka pale ulipotoka.
You must remember where you came from.
Namba mbili, mtu wa pili ni yule uliyekutana naye kwenye hatua yako mpya.
Number two, the second person, the one you met in your new step.
Huu ni wakati ambao inatakiwa kuwa makini sana
It is a time where you have to be very careful.
kwenye hatua hiyo mpya ya na kuwasoma vizuri watu hao wapya uliowapata kwenye hatua hiyo,
In the new stage, you have to be careful with people you met at that stage.
kwa sababu wengine wamekuona ulipofikia hawajui ulikotoka.
Because they know where you are now, but they don't know where you're coming from.
Wanaangalia suti yako nzuri, hawajui aliyekununulia ni nani.
They just look at your suit and they don't know who bought it for you.
Wanaangalia taaluma yako na kipawa chako, hawajui ni nani aliyekipandisha.
They see your gift and they don't know who lifted it.
Na wewe umeona kabisa kwamba hao ndio category ulionao,
And you see that they are your category or your class.
na ukasahau yule mtu aliyekuwezesha wakati ulikuwa huna hata nauli ya kwenda ya kupanda daladala,
And you even forget the person who lifted you.
na kila alichokuwa na kutuma ulikuwa na kitii, ndio maana umefikia hapo ulipo.
You were humble by that time.
Lakini sasa umesahau, umeona kwamba sio viwango vyako tena,
But now you see that it's not your class.
kwa sababu sio kila mtu yuko na wewe,
Because not everyone is with you.
ila muende wote, ili muende wote mbele.
For you to go together.
Wengine wako hapo ili wakurudishe nyuma,
There are some they are just to bring you down.
na wengine wako hapo wanasubiria wewe uwaongoze kwenye hatua ya kwenda mbele.
The others are waiting for you to lift them up.
Kwa hiyo hawa watu ni watu wa kuwa nao makini sana.
These are people to be careful with.
Wameona vitu vinavyoonekana,
They have seen the things that are seen by eyes.
wameona umekuwa na kibali cha kiungu,
They have seen that you have a divine favor.
lakini hawajui ulikotokea na kibali hicho cha kiungu.
But they don't know where that divine favor came from.
Hawajui ulikotokea na huduma hiyo ulipofikia.
They don't know where your ministry came from.
Hawajui ulipofikia na biashara hapo ulipofikia.
They don't know where your business came from.
Hawajui ulipofikia na ndoa hiyo ulipofikia.
They don't know where you came from with your marriage.
Hawajui ulipofikia na mahusiano ulipofikia.
They don't know Your relationship.
Wewe mwenyewe ndio unajua ulipofikia.
You are the one who know where you have reached.
Wewe mwenyewe ndio unajua ulikotoka.
You are the one who know where you're coming from.
Namba tatu, na mtu wa tatu ni yule unayemhitaji ili akusaidie kupiga hatua za kwenda mbele.
Number three, the third person is the person who you need to give you another step for you to move forward.
Maisha ya wanadamu ni kushirikiana.
In our life, we depend on each other.
Na ndio maana muuza mkaa utamuhitaji,
That's why you need a charcoal seller.
mama ntilie utamuhitaji, daktari utamuhitaji, mchungaji utamuhitaji, mwalimu utamuhitaji.
You need a mama ntilie. You need a doctor. You need a pastor. You need a teacher.
Leo hii inaweza kawa sio wa kumhitaji leo, lakini kuna siku moja utamuhitaji.
He may not be of importance today, but there is someday you need him.
Polisi utamuhitaji, hakimu utamuhitaji, manager utamuhitaji.
You need a police. You need a judge. You need a manager.
Kwa hiyo maisha haya yote ya wanadamu
So in all this in our life,
ni maisha ya kubadilishana.
is a life of exchange.
Msukuma mkokoteni utamhitaji siku moja.
You need a trolley driver.
Kwa hiyo wale watu wote ni wa thamani.
So everyone is of importance.
Hatua sio mwisho wa safari, sio destination.
The stop is not an end of the journey. It's not a last destination.
Bado unahitaji kwenda mbele, na kwenye kwenda mbele
You need to move forward. And in moving forward,
unahitaji watu wanaokushika mkono.
you need the people who will hold your hand.
Inabidi uwe makini sana kuwajua na kuwatambua
You must be very careful to know them and understand them and hold them very well.
na kuwashikilia vizuri, ili wanavyokushika mkono na wewe uweze kunyanyuka na kusonga mbele,
So when they hold your hand, you must also rise up and go forward.
na wewe uweze kunyanyuka na kusogea kwenye hatua nyingine.
So you can move forward.
Kuna aliyekushika mkono, nataka nikwambie usimsahau.
There is the one who holds your hand. I want to tell you, don't forget him.
Na hapo
And where you are,
ulipo, ni nani aliyekupeleka kwenye hatua ya mbele zaidi?
who took you to another step?
Je, huyo mtu aliyekupeleka hapo ulipo umemsahau?
Have you forget the person who took you to that step?
Mungu unajua hicho ulichonacho ni kimetoka kwa Mungu?
You know that what you have came from God.
Unajua hapo ulipo yule mtu aliyekushika mkono alitumwa na Mungu?
The one who held your hand came from God.
Ukimsahau huyo mtu, unajua unaweza kurudi chini.
If you forget that person, you can go back.
Kwa hiyo mwaka huu inatakiwa uwe makini sana.
So this year you have to be very careful.
Usisahau kupiga hatua kwenda mbele kila siku.
Don't forget to have to make a step and move forward.
Hapo ulipofika hujafika bado.
Where you are is not a last destination.
Lakini ili uyajue mambo hayo yote, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
For you to know all these things,
Nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya. Nataka ujue. Haleluya kanisa. Itakwenda vipi? Na kufungua kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka ujue
I want you to know
fikra zako ni chumba chako cha maombi.
your thoughts is a room of prayer.
Nasema fikra zako ni chumba cha maombi.
Your thought, your mind is a room of prayer.
Kila unachowaza
Whatever you are thinking,
ni maombi.
it is a prayer.
Kwani Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
Mawazo yangu na yapate kibali mbele zako,
May my thoughts have favor in your presence.
kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14.
As the Bible says in the book of Psalms 19:14,
Maneno ya kinywa changu
the word of my mouth
na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana,
and the thoughts of my mind, they may have a value in your sight.
mwamba wangu na mwokozi wangu, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Oh Lord, my strength and my Redeemer.
Unaona hapa katika kitabu cha Zaburi,
You see in the book of Psalms, the Bible says,
Biblia inasema maneno ya kinywa chako, maneno ya kinywa chako, mawazo ya moyo wangu
the word of my mouth, the word of your mouth, the meditation of my heart, and the meditation of your heart be acceptable in his sight.
na mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele za Bwana.
May be acceptable to the sight of the Lord.
Na katika kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7,
In the book of Proverbs 3,
23, 23 mstari wa 7,
okay, 23:3,
7, 23 mstari wa 7.
Okay.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
For as the man think in his heart, so he is.
Na elekea unapowaza siku zote ndivyo utakavyokuwa.
What you already think, that's what will become.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi muonekano wako wa mwilini unaonekanaje.
It doesn't matter how your physical appearance look like.
Kuna nguvu katika kuwaza kwako.
There is power in your thoughts.
Na hapa ndipo mahali unajikuta unawaza kitu alafu Mungu anakitimiza.
That's when you find yourself thinking about something and God fulfills it.
Hivi hujawahi kuona kwamba unawaza tu jambo?
Have you ever seen when you are just thinking?
Uko nyumbani unachambua mchele.
You are at home maybe cooking rice.
Uko nyumbani unakwetua uwanja.
Maybe cleaning the house.
Afu unamwaza mchungaji anakuja.
You are just thinking about the pastor and you see him coming.
Kabla hujamaliza unakuta huyu hapo ameshafika.
Before you end, you see his ear.
Kabla hujamaliza kusema hodi,
Before you are finished, you see he's already at the door.
unasema nilikuwa nakuwazia sasa hivi.
And you say, I was just thinking about you right now.
Biblia inasema watakuwa katika kuwaza,
The Bible says, they will be just thinking
nami Bwana nitatimiza.
and I will fulfill.
Wewe unafikiri ili uombe ni lazima utenge siku 7,
You think for you to play, maybe you must prepare 7 days,
labda utenge siku 100.
maybe 100 days.
Lakini nataka nikwambie kuna vyumba visivyoonekana vya maombi.
But I want to tell you, there are rooms of prayer which are not seen in our eyes.
Naomba mwambie jirani, acha kulala.
Tell your neighbor, stop sleeping.
Hili ni jambo la muhimu sana.
That is a very important thing.
Iwe ni kwenye biashara yako,
It be it in your business or in your company.
iwe ni kwenye kampuni yako, mwambie hili jambo lishike vizuri,
Hold this thing very careful.
litakusaidia.
It will help you.
Haleluya. Fikra zako ni maombi.
Your meditation is prayer.
Kuwa ufahamu wako ni chumba cha maombi
Your mind is a room of prayer,
ambacho kinapaswa kutakaswa na kuwekwa wakfu.
which has to be clean and prepared.
Ufahamu wako inatakiwa utakaswe.
Your mindset has to be cleaned.
Ufahamu wako inatakiwa uwe na maagano na Mungu.
Your mindset must have a covenant with God.
Kila sekunde unapowaza
Every second when you are thinking,
lazima ufahamu wako uwe kuwekwa wakfu.
your mindset has to be clean.
Kuwekwa wakfu manake ni nini?
What it means to be sanctified
Ni kutengwa na kitu cha kiungu.
is to be placed for divine thing.
Na ndio maana utakuta mtu mwingine anaomba mambo mengine,
That's why you might find someone is playing about another thing and is thinking about another thing.
anawaza mambo mengine. Na hiyo imekuwa sana kanisani.
And it has been a lot in church.
Nasema tuombe.
Let us play.
Unakuta mtu anaomba, Bwana.
He's playing, oh God.
Anaomba anatamka kinywani.
He's playing about in the mouth.
Lakini mawazo yake anawaza samaki kwamba wataungua kwenye fridge.
But the thoughts are thinking about the fish in the fridge.
Na hapa mko ninahubiria, hamko hapa.
Even now, I'm preaching, you are not here.
Yaani wewe ninahubiria unawaza amevaa suti.
I'm preaching and you are thinking about my soul.
Nahubiria unawaza kwamba anataka ahubiria niondoke haraka.
You are thinking he must finish, I want to go.
Kwa wapo wengi mtu tunasema tuombe tunavunja.
There are many people when we say we want to play and destroy.
Yeye tunaposema tuombe tunavunja,
When I say let us play and destroy,
anawaza hivi madeni yale nikitoka nitafanyaje?
he's thinking about his debts.
Lakini huku maneno anasema moto moto.
But in his mouth he's saying fire, fire, fire.
Lakini kwenye kichwa anasema yule mwenye deni alinipigia simu asubuhi.
But in the mind he's thinking about the debt.
Haleluya. Hapo huwezi ukatoboa.
In this way you can't receive anything.
Wangapi wamenielewa kitu ninachokisema leo?
How many of you are getting what I'm saying?
Nasema ni wangapi wananielewa kitu ninachokisema leo?
How many are getting what I'm saying today?
Kwa kweli watu wangejua unachosema
For sure, if people would know what you are saying and what you are thinking, they would have been run away.
na wangejua unachokiwaza, wangekimbia. Hata kama wewe nimeshika mic hivi,
Even if I'm holding the mic right here,
ungejua ninachokisema,
if you have known what I'm saying and what I'm thinking, you have said, no, this is, you could have gone out, Oh, you could have stayed here.
ungejua ninachokiwaza, ungesema sio hiki, ungetoka hapa au ungekaa hapa. Wangesema hey,
They could have been amazed.
unachoongea ni kitu kingine,
What you are saying is another thing, and what you are thinking is another thing.
lakini unachokiwaza ni kitu kingine. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Chumba chako cha kiroho cha maombi kisichoonekana kimetekwa.
Your spiritual room of prayer is under attack.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 1:28,
The Bible says in the book of Romans 1:18,
28, Warumi 1:28,
Romans 1:28,
kama walivyokataa kuwa na Mungu
and even as they did not like to retain God
katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafuate akili zao,
in their knowledge, God gave them over to their probate minds.
wafuate akili zao wenyewe
God gave them over to a probate mind
zisizofaa wayafanye yasiyo wapasa.
to do those things which are not convenient.
Naomba ulielewe neno hili.
I want you to understand this word.
Mtume Paulo anasema
Apostle Paul is saying,
kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao.
as they have not, they did not like to retain God in their knowledge.
Kwa hiyo unapokuwa umekataa kuwa na Mungu katika fikra zako,
If you deny to be with God in your knowledge,
ndipo kile kitu unachokihitaji katika maisha yako hakifanyiki,
that's what you want in your,
kwa sababu Mungu siku zote anakuwazia mema,
because God thinks good about you.
lakini umekataa katika fikra zako kwa neno la Mungu,
But you have denied in your thoughts who are in the word of God.
na Mungu amekataa kukuponya, na Mungu amekataa kukubariki, na Mungu amekataa maombi yako.
And God has denied to heal you. And God has denied to bless you. And God has denied your prayers.
Aliyekataa maombi yako sio Mungu, fikra zako zimekataa.
The one who has denied your prayers is not God. But your thoughts, your mind has denied it.
Mungu hatakulazimisha wewe ukubali,
God won't force you to receive, to accept.
yeye atakulazimisha, atakuamuru wewe utii tu.
God will ask you to obey.
Kwa ukitii, fikra zako zikitii,
If your thoughts, your mind obey,
ndiyo kile tunachosema muujiza.
that's what we call a miracle.
Fikra za mtu zimefanya zimekubali.
The mind, the thought has accepted.
Ukikataa kupokea muujiza,
If you deny to receive the miracle,
fikra zako zimezuia muujiza.
your thought has defended the miracle.
Hata mtu aombee namna gani,
It doesn't matter how hard they pray for you.
hata mchungaji awe na upako wa namna gani,
It doesn't matter how the pastor anointed is.
ikiwa chumba cha fikra kimekataa,
If your thought, your mind is denied, the miracle won't come.
muujiza hautaonekana. Chumba mojawapo sensitive sana
The main sensitive room
ni chumba cha fikra.
is the thoughts, your mind.
Wale wanaojua uchawi,
The one who know about witchcraft.
unajua kuna wengine hapa hamjui chochote.
Some of you here, you know nothing.
Hata Deaconess Coletta hapa ameongea, anasema huyu ndivyo anavyoongea.
Even this Deaconess Coletta has spoken here and you are saying it is just the way.
Yaani huchukui userious kwamba hili jambo na mimi nichukulie vipi.
There is no seriousness.
Hata mtoto wangu Natalia amesema najua ndivyo anavyoongeaga.
Even my daughter Natalia has spoken that you just ignore.
Ukitoka kanisani huchukulii kwamba hivi maisha yangu inatakiwa yawe hivi au niendelee kusonga mbele.
You just even don't take it serious.
Ninaomba mtu mmoja leo hii fikira zake zifunguliwe.
I want somebody's mind to be set free.
Fikira, chumba cha fikira kwenye ufahamu ufunguliwe.
May the mindset, your mindset be set free.
Nimesema chumba mojawapo sensitive sana ni chumba cha fikira.
The main sensitive room is the mindset.
Wale wanaojua uchawi
The one who know about witchcraft, they understand me very well.
wananielewa vizuri. Nyie ambao hamjui uchawi hamwezi mkanielewa vizuri.
You don't know about witchcraft. You can't understand me well.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuna uchawi.
Now, there is witchcraft.
Kuna uchawi sio wa kukoroga dawa.
Not of using medicine.
Kuna uchawi sio wa kuchanganya vitu.
Not of mixing things.
Huu uchawi ndio umetawala sana hata makanisani.
This kind of witchcraft which is even in the church.
Kuna uchawi wa kifikira.
The witchcraft of the mindset.
Yaani mtu anakuangalia tu na macho.
The person just watch you with his eyes,
Yaani mtu anakuangalia namna hii,
just with the eyes,
anawaza moyoni mwake,
and think in the heart.
hafungui kinywa,
He doesn't open the mouth.
Anasema huyu hatakaa awe na uzao kwenye tumbo lake.
And he's saying he won't have a child.
Yaani amekuangalia tu na macho, afa akafikiri kwamba huyu ninayemwangalia hatakaa awe na uzao.
Just by the eyes. And just think, the one that I'm watching, she will never have a child.
Ile upeo wa room ya fikira,
The language of the mind,
hapo tumbo lako linafungwa,
your womb is being held.
hata hautakuwa na uzao tena.
You never have a child.
Kwa mtu mmoja tu kufikiri.
Just by his thinking.
Na ndio maana tunaomba kila wakati.
That's why we pray every time.
Na ndio maana Yesu anasema ombeni bila kukoma.
That's why Jesus is saying, pray without ceasing.
Wakati mwingine anafikiria
Sometimes we think, this one,
huyu haji kuolewa kama
she will never get marriage.
hajasema,
She has not spoken.
amefikiri tu kwenye.
Just thinking in the mind.
Wakati mwingine anasema huyu haji kujenga nyumba kamwe, huyu haji kuacha ulevi kamwe,
Sometimes just saying, she will never build a house. She will never stop drinking.
huyu haji kuacha uzinzi, huyu haji kukaa kwenye ndoa kamwe, huyu hata aombewe vipi namna gani haji kupona.
She will never stop fornicating. She will never stay in the marriage. It doesn't matter how much they pray for him, he can never be healed.
Huyo ni mlokole aliye kanisani na waza
He is a born-again person in the church.
akikuwazia hayo mambo, na kama uliwahi waza mambo hayo
When you think about you such a way, and if you have never thought about that to anyone,
kwa mtu yoyote yule, ulishamroga, wewe ni mchawi.
you bewitched and you are a witch.
Ulisharoga maisha ya binti yule,
You have bewitched the life of that lady.
ulisharoga biashara ya binti yule kwa kumwazia mabaya.
You bewitched the business of that lady by just thinking evil about her.
Manake iko madhabahu inaenda kukishika alichokiwaza
So there is an altar that will hold what is thinking, and it will happen.
na kinatokea, na aliyekiwaza asijue kuwa ameroga.
And the one who thought about it will not know even that he created.
Ni kitu gani ambacho nilikuwa nakielezea hapa?
What am I trying to explain?
Tumesikia habari za ushuhuda wa Natalia
We have heard about the testimony of Natalia.
ya kwamba wanasema babu yake hajawahi kumuona,
They say the grandpa, she have never seen him.
hajawahi kumwaza, lakini alikuwa anakuja kwenye ndoto.
She have never thought about him. But he used to come in the dream.
Hata wewe leo hii kuna babu zako ambao wanakujua,
Even now, there are grandpa that they know you.
hata miaka 3000 iliyopita walijua utazaliwa,
Even 3,000 years ago, they knew that you will be born.
na leo wanakutafuta kwa namna na kama sindano iliyopotea.
And they think they are seeking you like a needle.
Maana wewe kuokoka kuja Bread of Life, wanaona umepotea.
Because for you to be born again, you come to Bread of Life. They see you like lost.
Sasa kama wanaona umepotea kwa miaka mingi wanakutafuta.
If they see you like lost person, for a lot of years they are searching for you.
Sasa ukiwaza mawazo ya namna hiyo, ile miungu inakuja na kutimiza hatima ya uharibifu kwa mtu uliyemwazia,
So if you think such kind of thoughts, that idols come to fulfill what you have been thinking, and you have been wished that person.
na wewe umekuwa umeloga tayari. Si kila mtu anayejua kuwa hata mawazo ya Mungu huwa yanapitia kwa watu ikiwa unaweza kutakasa ufahamu wako.
Not everyone know that the thought of God comes through people if you sanctify your thought.
Takasa. Na kuna wakati mwingine ambayo nataka tuelewe wana wa Mungu, tumekuwa tunaweza tukaomba masaa matatu,
And sometimes, which I want us to understand, we are able to play 3 hours.
lakini ndani ya masaa matatu hatujawa na usikivu wa kumsikiliza Mungu kile ulichokuwa naomba.
But in that 3 hours, we are not attentive to God of what we have been praying for.
Lazima Mungu ni Mungu ambaye yuko jirani.
God is near to us.
Wakati mwingine tunapoomba, ukiomba chukua dakika sekunde hata mbili,
Sometimes when you play, take few time, 2 seconds.
sikiliza kile ulichokuwa unakiomba na Mungu amesema nini kwa kile ulichokuwa unakiomba.
Be attentive to what you've been praying for. What God has spoken about what you've been praying for.
Haleluya.
Hallelujah.
Moja ya eneo ambalo inatakiwa kuwa makini nalo sana
One of the area what you have to be important, be careful.
ndani ya mwaka huu wa utimilifu wa kiungu,
In this year of divine fulfillment,
lazima ukatae kuwa mtu na kutakasa ufahamu
you must be a person of sanctifying your mindset.
ndani ya mwaka, ili Mungu aweze kukusaidia
For God to help you,
Kwenye ufahamu wako lazima kila wakati uwe mtu wa kutakasa ufahamu wako, ili kama nikusikia sikia habari za kiungu.
In your mindset, for you, for every time to be able to hear from God.
Na kwenye ufahamu wetu umenajisiwa sana kwa namna za nyimbo tunazosikia,
And in our mindset, we have been defiled by the song that we are hearing, by the picture which we see.
kwa namna ya picha tunazoziona. Inahitaji kiwango cha juu sana
We must have a high level of spiritual of sanctification,
cha utakaso, kutakasa ufahamu wako katika kiwango ambacho kila wazo la Mungu
to sanctify our mindset so that every thought of God
linalopitia kwako libadilishe maisha yako.
which come to you through you must change your life.
Ukiona kwenye maisha yako, ukiona kwenye maisha yako umefika unasema sijui niwaze nini tena,
If you see in your life, you have reached the point where you don't know what to think about.
nimefika mwisho, sioni mbele, sioni wazo mpya, nimekata tamaa, sielewi cha kufanya.
I've reached the end. I don't see the forward. I don't see new idea. I just give up. I don't know what to do.
What you are arrested, what is you arrested is not only your mind,
Ambacho kimeshikiliwa sio tu ufahamu wako,
your secret place
lakini sehemu yako ya maombi imekamatwa.
is arrested. Hallelujah. Eneo la chumba cha maombi ya kifikira
At the prayer room of your thought or your mindset, it has been arrested.
kimekamatwa. Kila unapoomba lazima ukitafiti chumba cha maombi
Whenever you're praying, you must be careful with your prayer room
cha ufahamu kiko namna gani.
of how your mindset is.
Nimesema unaweza ukaomba masaa mawili
I've said you can play for 3 hours and finish playing, and people ask you, what were you playing for?
na ukamaliza kuomba, watu wakakuuliza ulikuwa unaomba nini? Alafu kawa huna jibu,
And you fail to answer them.
ukawaambia nilikuwa naomba tu.
And you say, I was just playing.
Ulikuwa unaomba nini?
What were you playing?
Sijui.
I don't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi labda ungekuwa lazima ulikuwa labda umezama kwenye Roho Mtakatifu.
Maybe if you were deep with the Holy Spirit,
Hapo unaweza kusema sijui na nini, kwa sababu Mungu ndiye anayekusaidia kuomba.
that's why you can say, I don't know, because it was the Holy Spirit playing to you.
Una madeni mbele na nyuma,
You have debt front and back.
mahusiano yameharibika,
The relationship has been destroyed.
ndoa yako ni tanuri la moto,
Your marriage is a tomb of fire.
biashara yako imeharibika, kila raundi yako kimeharibika.
Your business has been destroyed. Everything around you is destroyed.
Alafu lazima usimame uombe.
And you must stand and play.
Nakwambia unaweza ukajikuta unapiga tarumbeta
I say to you, you can find yourself just talking
ambaye haina mlio.
without no sound, with no sound.
Kuna watu unaweza ukaona hata wakitembea tembea na huku wakiomba
You can see people walking around and playing in the name of Jesus.
katika jina la Yesu, lakini kile wanachofanya,
But what you are doing,
miguu haina connection na kichwa,
your feet have no connection with the head,
wala ulimi hauna connection na ufahamu wao.
or the tongue with your mindset.
Hawaelewi wanachosema ni nini.
They don't know what they are saying.
Maana yake ni nini? Maana yake ni nini?
What does it mean?
Vyumba vya fikra vimekamatwa.
The room of your thoughts has been arrested.
Na napoenda kumalizia,
And when I'm about to finish, I want to ask you,
nataka nikuulize, chumba chako cha maombi ya fikra
your prayer room in the mindset is how much is safe?
kiko salama kiasi gani? Mambo yanayopita kwenye ufahamu wako,
What passed through your mind,
Mungu akiamua kuanza kuyatekeleza,
if God decided to fulfill them,
utakuwa wapi ndani ya msimu huu wa utimilifu?
where will you be in this season of divine fulfillment?
Utakuwa wapi katika ufahamu wako kwa kile unachokiwaza?
Where will you be in this season of divine fulfillment?
Labda unasema, Pastor, nijiepushaje sasa na kuwaza haya mambo?
Maybe you are saying, Pastor, how do I set myself apart from this kind of thoughts?
Mimi ni mwanadamu.
I'm just a normal human being.
Ndio maana Una Roho Mtakatifu
That's why you have the Holy Spirit to lead you in your life.
wa kukuongoza katika maisha yako. Ndani ya mwaka huu jitahidi sana Roho Mtakatifu
In this year, be very careful with the Holy Spirit to lead you in your business, to lead you in your marriage, to lead you in your ministry.
akuongoze kwenye biashara yako, akuongoze kwenye ndoa yako, akuongoze kwenye huduma yako. Hapo na chumba cha ndani kitatakasika.
That's when your secret room will be sanctified.
Yaani ni kwamba chochote kikipitia kwenye ufahamu wako
Yeah, it means whatever passes through your mind, which is not godly, you must delete and cancel it at not tomorrow, that's the time.
ambacho sio cha kiungu, ukifute hapo hapo, sio kesho, kwa sababu kwenye ufahamu ni sehemu ya madhabahu,
Because in your mind is a prayer room.
ni madhabahu, ni sehemu ya madhabahu ya maombi
It's the altar of prayers
kwako wewe unayemwamini Yesu.
for the believer of Jesus Christ.
Na si kila mtu anayejua kwamba ni muhimu kutakasa na kujitenga rasmi
And not everyone who know that it is important to sanctify and set apart
na chumba cha fikira cha maombi.
of a prayer room in the mindset.
Uwe na uhakika kila utakachokuwa unakiwaza
Be assured that everything that you are thinking
kitakuwa ni kitu kilichotoka mbinguni,
will be something that comes from heaven.
na kila utakachokuwa unakifikiria
And whatever you'll be thinking about,
kitakuwa kimetoka mbinguni.
it will be coming from heaven.
Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
You have been made in the image of God.
Mungu amekuweka kuwa balozi wa hapa duniani,
God put you as an ambassador in earth.
na tunaangalia kwa kila kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya,
And in whatever God was doing,
alikuwa anakifikiri kwanza, alafu kinatokea.
he was thinking or meditating before it has happened.
Kwa hiyo chochote unachokifikiri hapa duniani
So whatever you are meditating here on earth,
kinatokea kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
it happens because you have been made in the image of God.
Wakati mwingine Mungu atakujibu sio kwa sababu umefunga,
And sometimes God will answer you not because you are fasting,
bali kwa sababu umetakasa ufahamu katika kiwango ambacho mwanzo wako sasa ni maombi mbele za Mungu.
because you have sanctified your mindset to the point it is a prayer to God.
Ngoja niseme hivi, watu wengi wanafikiri Mungu huachana na watu tu
Let me say like that. People think that God just leaves people because they have sinned.
kwa sababu wametenda dhambi. Hapana, nataka nikwambie pia kuna uwezekano mkubwa
No. I want to tell you, there is a big possibility
Mungu akawaacha watu kwa sababu wamewaza vibaya.
God to leave people because they are thinking negative.
Unaweza ukawa umekuwa kiroho vizuri,
You must have been growing spiritually very well.
unaendelea vizuri, kila mtu anakupongeza, una neema ya Mungu, alafu siku moja umekaa mahali,
You are continuing very well. Everyone is congratulating you. You have the grace of God. And one day you are sitting in somewhere, the thoughts just come slowly and telling you,
wazo linapita taratibu na kukwambia umeshakuwa kiroho.
you have grown spiritually.
Hao ndio walokole wengi walioanguka.
These are born again who are falling down.
Sema nimekuwa kiroho.
They are saying, I've grown up spiritually.
The day you think you have already glowing
Siku ambayo utafikiri kwamba umeshakuwa,
is the day you interfere, you collapse
itakuwa ni siku ambayo utakuwa umeandaa anguko lako.
your system of maturity.
Mfumo wako wa ukuaji.
Maana nilikuwa nasema nini?
What am I trying to say?
Maana yake ni hivi, siku utakayofikiria kwamba umekuwa kiroho
It means the day that you think that you have grown spiritually
ndio siku utakapoharibu mfumo wako wa kukua kiroho.
is the day where you will destroy your spiritual system of growth.
Hakuna aliyekuwa kiroho.
There is no one who have grown spiritually.
Kila siku tunajifunza kukua kiroho.
We always learn to grow spiritually.
Hakuna anayejua kuhubiria.
There is no one know how to preach.
Kila siku tunajifunza kuhubiria.
We always learn to preach.
Hakuna anayejua Biblia.
There is no one who knows the Bible.
Kila siku Biblia inakuwa ni mpya.
Always the Bible becomes new.
Watu wengi wameharibika katika mfumo yao ya kukua kiroho, hata kihuduma, kwa sababu walifika mahali wakisikia
Many people has been destroyed in the system of their growth, even in the ministry, because they reached the point where they had
katika ufahamu wao wa ndani kwamba wewe umeshakuwa, wewe ni mwimbaji mzuri, umeshakuwa.
in the mindset that you have grown up spiritually. You are a good singer. You have grown up.
Kwa hiyo kama ni mwimbaji, kama ni mzee wa kanisa, kama ni mchungaji, kama ni deacon, sasa mimi nimekuwa kiroho.
So if he is a singer, if he's an elder of the church, if he's a pastor, if he's a deacon, he is saying, I've grown spiritually.
Ile ndio mwanzo wao wa kuanguka.
That is the point of destruction.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasema mtu mmoja mwaka huu wa utimilifu wa kiungu, ukanyenyekee wakati wote, ukaambatane wakati wote, ukawe mtii wakati wote.
I see somebody this year of divine fulfillment. You must be humble in every day. You must be God together. You must be obedient every time.
Kwa mfano, kama uko ndani ya kanisa na kila ukimwangalia fulani unamwazia afe, unamwazia asiolewe, unamwazia asiwe kiongozi, hafai kuwa kiongozi yule, asiwe na pesa,
For example, if you're in the church and if you see somebody and you think about him dying and thinking about not getting married, not being a leader, is not able to be a leader, not she should not have money, she should not have honor.
asiwe na heshima. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Unapeleka maombi ya kifo mbele za Mungu.
You are sending the death player to God.
Na ndio maana Yesu alikuja kutaka lango hili la ufahamu
That's why Jesus wanted this door of mindset to be sanctified.
litakaswe. Akasema kama tukimwangalia mwanamke kwa kuwatamani tu,
He said, if we see a woman and just
kamwangalia tu mwanamke,
but just watching the woman and just look at a man and admire him in fornication, you have already fornicated.
kamwangalia tu mwanamume kwa kumtamani kiuzinzi, umezini naye. Je, wewe mwanaume na wewe mwanamke,
You man and the woman last year,
mwaka jana kwa kuangalia tu wanaume
but just seeing a man or a woman, how many have you fornicated with?
au wanaume umezini nao wakati wengi hapa mlizini sana mwaka jana.
You are a fornicator of the last year.
Mwaka huu msizini tena kwa kuangalia kwenye jicho la usuhuda.
You must not fornicate this year of seeing people.
Sasa mwaka huu wa utimilifu wa kiungu,
In this year of divine fulfillment, I sanctify your mind.
takasa ufahamu wako. Kuna watu wanaroga
There are people who are which they are by just thinking.
kwa kufikiri, hawajawahi kusikia.
They have never heard.
Hujawahi kusikia watu,
Have you ever heard about people?
mtu ameharibikiwa na maisha yake,
A person has been destroyed by in his life.
mtu ndoa yake imeharibikiwa, mtu na uchumba wake umeharibikiwa, uchumba wake mahusiano, uchumba wake umeharibikiwa.
The marriage is destroyed. The relationship has been destroyed.
Hivi hujawahi kusikia mtu ameharibikiwa? Utasikia tulijua
And you hear people saying, we knew that they won't go anywhere.
kwamba hawa hawatafika popote, mimi nilijua.
I knew.
Je, alijua wapi?
Where did he know?
Haleluya! Alijua wapi kwamba uchumba utavunjika?
Where did he know that the engagement would last?
Alijua wapi kwamba biashara itakufa?
Where did he know that the business won't last?
Alijua wapi kwamba wataachana?
Where did he know that they would end up?
Alijua wapi kwamba taferi?
Where did he know that she will fail?
Maana yake ni nini?
That means
Hawa watu kila walipokuwa wanamuona yule mtu
these people, when they are watching that person and just are watching,
na kumwangalia, walikuwa na imagine anguko lake,
they was imagining his falling.
wana imagine kushindwa kwake
They were imagining his falling down
kwenye ufahamu zao, na kile walichokuwa na imagine ndio waliologa.
in their mindset. And whatever they were imagining, there was a witch.
Manake ile miungu ya mizimu
Are those idols,
walivyofikiria tu
when they just
ikaingia na kutekeleza.
they entered and fulfilled it.
Sasa wameona kwenye mwili wa damu na nyama
So they have seen in a physical eyes
yale waliokuwa na kusudia.
what they were thinking.
Sasa wanadhihirisha kimwili na kuyaona waliokuwa Wanawazia.
They see what they were thinking, it has already happened.
Sasa mwaka huu wa utimilifu wa kiungu,
So in this year of divine fulfillment,
kila wazo baya waliokuwazia
every negative thought that they thought about will never be fulfilled.
halitakamilika kwa jina la Yesu. Kila shimo waliochimba katika ulimwengu wa mawazo
Every pit that they put in their soul, in their mindset, it will never be.
haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Biashara yako haitakufa kwa jina la Yesu.
Your business will never die.
Ndoa yako haitakufa kwa jina la Yesu.
Your marriage will not die in the name of Jesus.
Mahusiano yako hayatakufa kwa jina la Yesu.
Your relationship will not die in the name of Jesus.
Watoto wako hawatafeli kwa jina la Yesu.
Your children will not fail in the name of Jesus.
Watoto wako wataacha ulevi kwa jina la Yesu.
Your children will stop drinking in the name of Jesus.
Yale mawazo wanayafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
I cancel that negative thought.
Watoto wako wataajiriwa kwa jina la Yesu.
Your children will be employed.
Watoto wako wataolewa kwa jina la Yesu.
Your children will get married in the name of Jesus.
Kama unaamini shauti haleluya.
Say hallelujah.
Na ndio maana wana wa Mungu, ukimwazia mtu mambo mabaya,
That's why, children of God, if you think negative of a person,
rudi haraka mbele za Bwana.
come quickly to God.
Mwambie Bwana, ninatubu
Say, God, I'm sorry
kwa kuwazia huyu mambo mabaya.
for thinking negative about that person.
Kuanzia leo namwazia mambo mema,
From today, I'll be thinking positive about that person.
namtamkia baraka.
I declare blessings
Maana utakavyowaza,
because what you think,
Mungu anaweza kufanya zaidi ya tuombavyo na zaidi tuwazavyo.
God can do beyond what we can think or ask.
Kwa hiyo yawezekana kuna mshirika alikukwaza,
It may be that someone just offended you.
alikukwaza
He just offended you, and you thought bad about him.
ukamwazia mabaya. Ninakuomba kwa damu ya Yesu Kristo,
I plead to you.
ninakuomba kwa damu ya Yesu Kristo, yafute yale mawazo kwa jina la Yesu, yafute yale mawazo kwa yule mpendwa kwa jina la Yesu, muwazie mema kwa jina la Yesu aliye hai.
I plead to you. Cancel that thought in the name of Jesus. Cancel that thought in the name of Jesus. Think positive in the name of Jesus.
Hakutaka awe jinsi alivyo pale, alitaka kufanya vizuri pale pale alipo, na kuomba kwa damu ya Yesu Kristo ndani ya mwaka wa utimilifu wa kiungu, futa yale mawazo.
He didn't like to be like the way he is. He wanted to do good where he is. I plead to you in the name of Jesus. In this year of divine fulfillment, cancel that thoughts.
Haleluya, haleluya. Na kuna wengine mpaka nahubiria hivi,
And some of you up to now are bleaching like this.
hata ningehubiria hivi,
Even if I bleach like this, when you come out, you don't greet each other.
mkitoka pale hamsalimiani, mkitoka pale mnaduniana.
When you go out, you don't greet to each other.
Biblia inasema ukiwa ndani ya Yesu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
The Bible says, if you are in Christ, the old is gone. Behold, it has come new.
Ni kweli alikukwaza, ni kweli alikuuzi, ni kweli alikujeruhi, na ukawaza mambo mabaya, na kuomba wana wa Mungu ndani ya madhabahu ya Mwangapeta.
It is true he offended you. It is true he offended you. It is true he offended, he injured you. And you thought negative. I plead you, my child, in the altar of Mangaveta, in this year, it's a year God is going to lift us.
Huu mwaka ni mwaka ambao naenda kutuinua, ni mwaka ambao naenda kufanya tuendeshe magari, tujenge nyumba, tumtumikie Mungu, tuwe na harusi, tuyafute yale mawazo.
God is going to make us drive cars. We must build houses. We must serve God. We must have weddings. We must cancel that negative.
Sisi ni familia moja, sisi ni familia moja.
We are one family. We are one family.
Njia ni moja kwenda mbinguni, njia ni moja kwenda mbinguni.
We have the one way to God. We have one way to heaven.
Ni kweli alikukwaza, ni kweli alikujeruhi, mtabirie mambo mazuri.
It is true he offended you. It is true he injured you. Declare good things to him.
Hatujapewa mamlaka ya kulaani, tumepewa mamlaka ya kubariki.
We have not been given authority to curse. We have been given authority to bless.
Mbariki yule aliyekuuzi, ili mradi anasikiliza mahubiri mahali hapa leo hii.
Bless those who are offended you. Because you are hearing the today, change the game.
Badilika mchezo. Unajua ni nini?
You know what?
Ukimchukia mtu
If you hate someone,
utaanza kuota ndoto mbaya kwa sababu umemchukia mtu.
you'll be having bad dream because you hate that someone.
Ukimpenda mtu utaanza kuota ndoto nzuri kwa yule mtu.
If you love someone, you'll be having good dream about that person.
Kwa kuna watu wengine ndoto mnaota nyoka kila wakati,
So some of you are having bad dreams every day because of the hatred in your heart.
ni kwa sababu ya chuki mlionayo ndani. Na ndio maana ndoto mnazoota haziwe ni ndoto za mafanikio.
That's why your dreams, they are not good dreams.
Hamuoti kwamba mko kwenye tumaji tuzuri,
You don't dream good success, good water, or catching big fishes.
tumaji tuzuri, unavua masamaki makubwa. Wewe unaota tu nyoka zinakufukuza.
You just dreaming, snakes are chasing you.
Wewe unaota tu milima sijui inakuporomokea.
Just mountains are coming to you
Ni kwa sababu kuna kitu kilipo huko ndani yako, ufahamu wako haujatakaswa.
because there is something in your mindset. Your mindset is not sanctified.
Ukatakaswa mwaka huu wa kufanikiwa.
You must be Sanctified in this year of divine fulfillment.
Nasema utatakaswa mwaka huu kwa jina la Yesu.
You must be sanctified this year.
Wana wa Mungu, nina uhakika.
Children of God, I'm so sure.
Nasema kila utakachokigusa mwaka huu,
Whatever you will touch this year
ukafuata mafundisho haya, ukawa unaishi mafundisho haya, waliokudharau watakuheshimu mwaka huu.
and follow these teachings and live these teachings, those who despise you, they will respect you.
Waliokudharau watakuheshimu mwaka huu.
Those who despise you, they will respect you.
Kuna wazo mpya lazima lije.
Then a new thought will come to you.
Haleluya. Wanaposema kutoa malimbuko,
When they say you must give a first fruit,
usitegemee kupata pesa,
don't expect to have money.
tegemea kupata wazo mpya.
Expect to have a good new idea.
Mungu nataka maisha. Una miaka mingapi?
How old are you?
Nimeishi maisha haya,
I'm living this life.
sioni nakokwenda.
I don't see direction.
Nataka unipe wazo mpya.
I want you to give me a new idea.
Nataka unipe wazo mpya.
I want you to give me a new idea.
Hilo wazo litakalotoka kwako.
That thought that will come from you.
Na Mungu akishusha wazo mpya
And God will put you a new idea, to put you a new idea and enter into your mind.
likaingia kwenye ufahamu, uliyetakasika, uwe na uhakika mwaka huu Mungu atakurejeshea vyote vilivyoibiwa.
The one who has been sanctified. Be sure in this year, God will restore everything that has been stolen.
Mungu atakurejeshea miaka iliyoibiwa.
God will restore the years that have been stolen.
Mungu atakurejeshea utajiri uliotakiwa umiliki kwa muda mrefu.
God will restore the richness that
Mungu atakurejeshea kile kilichopotea.
God will restore that has been lost.
Huduma yako itainuka.
Your ministry will be lifted.
Ulipokuwa umeokoka mwanzo, ulikuwa na ziu ya maombi, ulikuwa na ziu ya uinjilisti, ulikuwa na ziu ya kumhubiria Bwana Yesu, lakini hayo mambo yote yaliibiwa.
When you were born again at the first time, you had zeal of prayers. You had zeal of art. You had zeal to preach about Jesus. But all these things were still in this year.
Ndani ya mwaka huu Mungu ataenda kukurejeshea ulichoibiwa.
God is going to restore what it has been stolen.
Mungu ataenda kurejeshea ulichoibiwa.
God will restore what it has been stolen.
Mungu ataenda kurejeshea ulipoibiwa.
God will restore what it has been stolen.
Mungu ataenda kurejeshea amani yako iliyoibiwa.
God will restore the peace that has been stolen.
Mungu ataenda kurejeshea afya yako iliyoibiwa.
God will restore the health that has been stolen.
Lakini mambo yote hayo ni mchakato.
But all these things are process.
Uwe mvumilivu.
You must be patient.
Swala la uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu.
The patience is the fruit of the Spirit.
Usio mtu wa kukimbilia haraka haraka.
Don't be a sharp sharp person.
Lisikilize hili neno, Mungu ataenda kuinua.
Listen this word and God will lift you.
Lisikilize hili neno, Mungu ataenda kuinua kampuni yako.
Listen to this word and God will lift your company.
Lisikilize neno, Mungu ataenda kubariki kazi ya mikono yako.
Listen to this word and God will bless the work of your hand.
Lisikilize neno, kama ukianza mifugo, Mungu ataenda kubariki mifugo.
God will bless your animals.
Kama ukianza kilimo, Mungu ataenda kubariki kilimo.
If you start a farming, God will bless your farm.
Kama ukianza duka, Mungu ataenda kubariki duka.
If you start a shop, God will bless the shop.
Kama ukianza biashara ya usafirishaji, Mungu ataenda kubariki biashara yako hiyo.
If you start transportation business, God will bless.
Hiyo kampuni yako itaenda kuinuliwa.
Your company will be blessed.
Kama ukianza benki, Mungu ataenda kuitanua.
If you start a bank, God will enlarge.
Kama ukianza kampuni ya ukopeshaji, Mungu ataenda kukubariki.
If you start a company,
Mungu ataenda kukubariki.
God will bless you.
Lakini ishi kwa ajili ya neno hili.
But live by this word.
Haya maneno ni matamu, lakini ndani ni machungu.
These words are good, but they have a
Yapokee mwanangu.
receive these words, my son, my daughter.
Yapokee mwanangu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Huu mwaka hakuna mtu atakayekufa kabla ya wakati wake.
This year, no one will die prematurely.
Nasema huu mwaka hakuna mtu atakayekufa kabla ya wakati wake.
This year, no one will die prematurely in this year.
Labda Mungu aseme umefika wakati wako.
Maybe if God says it's your time, but if it is not God's time, no one will die in this altar.
Lakini kama sio wakati wa Bwana, hakuna atakayekufa kwenye madhabahu. Hakuna biashara ya mtu mmoja atakayekufa.
No business will die in this altar.
Wewe mama ntilie,
You, Mama Ntilie,
utaenda kuwa na hoteli. Utaenda okay, amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fungua capacity ya ufahamu wako.
Enlarge the capacity of your mindset.
Praise team.
Praise team.
Wewe ni praise team.
You are a praise team.
Unasukumwa sukumwa mpaka ufungwe fungwe nati
And you are just being pushed. For you, it will be just pushed down for you to save God.
ndio umtumikie Mungu. Mbona kwenye kazi yako usukumwi?
But to your work, you are not pushed.
Alafu ufungwe nati?
And there is no nut in your body.
Yaani umeendelea na tunyanya tutatu.
You are just selling the same tomatoes.
Mpaka unakuja kuzeeka,
You are even getting old.
unaendelea na kasaluni kamoja,
The same kasaluni.
unasema niko busy, ni kanisani nitakula nini?
You are saying, I'm busy. What will I eat if I come to church?
Kasaluni hako miaka 5, wateja wa kuungaunga,
For that small saloon for 5 years, no customers.
akija kusuka 1000,
When he come to make hair for 1,000, some of others are coming to borrow.
wengine nikopee, afu bado uko umeshikilia kasaluni bila kumtumikia Mungu.
And you are holding the same small saloon without serving God.
Kama unataka ufungue saluni nyingine,
If you want to have another saloon, change your mindset and you're serving God.
badilisha kufikiri na kumtumikia Mungu, sio kufikiri tu.
Not just your thoughts.
Chanzo cha maarifa kutokana na Mungu,
The source of information comes from God.
na anayetupa utajiri ni Mungu.
The one who gives us riches is God.
Huyu ndiye anayetupa ile nguvu ya kupata utajiri.
He's the one who gives us strength to become rich.
Labda kama kwenye ofisi yako na hirizi,
Maybe if you have charm in your office, that's okay.
hapo sawa. Dunia hii lazima uwe na hirizi, lazima uwe na msukule, lazima uwe mtoto wako wa kwanza
This world, you must have charm, you must have sukule, you must kill your first child or to be to God.
au uwe kwa Mungu. Sasa uchague.
So you must choose.
Kama unataka
If you want,
kama uwe mtoto wako, kanenda kwa waganga wapo
go to witch doctors, kill your first son for you to have money.
ili uwe na hela. Si unataka hela? Lakini kama hutaki,
But if you don't want, build the altar.
jenga madhabahu. Jenga madhabahu.
Build the altar.
Madhabahu ya Mangaveta.
The altar of Mangaveta.
After all,
After all, this Bread of Life
hii Bread of Life katika East Africa,
in East Africa,
hii ndio lango.
this is the door.
Mbeya ndio lango la Bread of Life.
Mbeya is the door of Bread of Life.
Mbeya ni mzaliwa wa kwanza.
Is the firstborn.
Haleluya. Kwa hiyo hata kutoa malimbuko
Even giving the first fruits, it is not an easy thing.
sio kazi rahisi. Kama unafikiri ni uongo,
If you think I'm lying,
kamuulize Ibrahimu
go and ask Abraham.
kama ilikuwa rahisi kumtoa mwanawe mmoja.
If it was easy to give on Isaac, it wasn't easy.
Haikuwa rahisi. Inachukua utii.
It takes obedience.
Na kama ni kumtumikia Mungu,
And even if it is serving God,
kwa sababu madhabahu ya Mangaveta
because the altar of Mangaveta
ni mzaliwa wa kwanza,
is the firstborn,
basi nataka uchague.
you must give.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na inahitaji mtu anasema nina wito mchungaji, nataka nifanye nini? Haleluya. Wakati mwingine nachagua viongozi
Sometimes I choose leaders
nikifikiri yani ninavyoona ndivyo walivyo.
thinking the way I see them, this is how they are.
Nikishawachagua tu
But when after I choose them, they become another problem.
yanakuwa ni matatizo kwangu. Nilichotaka kwamba wafanye nilichokiona ndani yao,
What I wanted them to do, they want me to call them.
wanataka niwapigie. Deacon, ibada imeanza.
Deacon, the service has started.
Sasa nilikuwa na busy kidogo.
I was a little bit busy.
Sio hivyo.
Not like that.
Kama wewe ni kiongozi mwaka huu,
If you are a leader this year,
kufika mwezi wa 6,
up to June,
sijaiona unajituma kama kiongozi,
I don't see you working as a leader.
hujashika nafsi yako.
You don't hold your position.
Nimejifunza wakati unajenga nyumba hii,
I have learned when you are building this house,
nitakufanya uwe mshirika wa kawaida,
I will make you a normal member.
na usinichukie kwa nini nimekutoa.
And don't hate me why I have withdrawn you.
Tabia zako za uongozi zitakufanya ushuke cheo.
Your behavior will make you go down.
Nataka tujenge nyumba ya Bwana.
I want us to build the house of God.
Bread of Life, tuna maono matatu yaliyotoka mbinguni kuleta makumi elfu katika ufalme wa Mungu, kuwalisha mkate, kumiliki ardhi.
Bread of Life. We have the vision which come from heaven to bring thousands into the kingdom, to fill them the bread, and to have a land.
Bread of Life Tuna kanuni tatu.
Bread of life. We have three principles.
Kanuni ya kwanza ni utii.
The first principle is obedience.
Kanuni ya tatu ni ya pili uaminifu.
The second is faithfulness.
Inayofuata ni kuambatana.
The third is togetherness.
Ukaambatane mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai.
You must be together in the name.
Ukaambatane na kiongozi kwa jina la Yesu aliye hai.
You must be together with your leader in the name of Bread of Life.
Bread of Life ndani ya mwaka huu, kila mshirika awe na kitongoji anakotokea.
In this year, every member must have the
Cell group.
cell group.
Ni nini tunasema cell group?
What are we saying about the cell group?
Kuna wengine watatoka mbali, hawana uwezo wa nauli ya kufika hapa.
Some of you will come a witch.
Ulikuwa ni mwaka wa kufurika kiungu.
It was the year of divine overflow.
Tunaposema wakati tunapoombaga kanisani,
When we play at church,
kama kuna mshirika
if there is a member
ambaye amevaa sura ya mwanakondoo
wearing a clothes of a sheep, and he is a witch or she is a witch, we are going to stone him.
na ni mchawi, tunampiga mawe. Tulikuwa tunakupiga na wewe.
We were stoning you. Here.
Sema kwa jina la Yesu,
Say, in the name of Jesus,
ninaenda kufuta
I'm going to cancel every thought that I thought,
kila mawazo niliyomwazia mpendwa, mawazo mabaya.
my member a negative thoughts.
Ninaenda kufuta, naomba tuseme, naenda kufuta
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking about my pastor by the blood of.
kila mawazo niliyomwazia mchungaji wangu mabaya kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaenda kufuta kila mawazo mabaya niliyomwazia Mama Reverend na watoto wa mchungaji, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking about Mama Reverend and the children of pastor. I'm canceling them by the blood of Jesus.
Ninaenda kuyafuta kila mawazo mabaya niliyomwazia mawazo mchungaji wa vijana kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking, my youth pastor, by the blood of Jesus.
Ninaenda kufuta kila mawazo mabaya niliyowawazia Praise ndani ya mwaka uliopita kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking about in the last year by the blood of Jesus.
Ninaenda kufuta kila mawazo mabaya niliyowazia umoja kina mama kwa damu niliyowazia mabinti, niliyowazia vijana kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking, the women of negative thought that I was thinking about I was thinking about the youth by the blood of Jesus.
Ninaenda kufuta kila mawazo mabaya niliyowazia kwenye vitongoji na viongozi wa vitongoji kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking in the cells and the leaders of the cells by the blood of Jesus.
Ninaenda kufuta kila mawazo mabaya niliyowazia madiko na madikoneses kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking about deacons and deaconesses by the blood of Jesus.
Ninaenda kufuta kila mawazo mabaya niliyowaza mwaka jana, niliyowazia wazee wa kanisa kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking last year about the elders of the church by the blood of Jesus.
Ninaenda kuyafuta kila mawazo mabaya niliyowazia media kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking about by the blood of Jesus.
Ninaenda kufuta kila mawazo mabaya niliyowaza mwaka jana, niliyowaza kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu.
I'm going to cancel every negative thought I was thinking the last year. I was thinking about the building of the house of God.
Ninafuta hayo mawazo leo hii kwa damu ya Yesu Kristo.
I cancel that thought today by the blood of Jesus.
Ninaenda kuyafuta kila mawazo mabaya niliyomwazia mtu yoyote ndani ya kanisa hii kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm going to cancel every negative thought that I was thinking about anyone in this church by the blood of Jesus.
Leo hii ninamwazia mawazo mema, ninawabariki leo hii, watabarikiwa, maisha yao yatakuwa mema, watafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Today, I'm thinking positive. I bless them today. They will be blessed. Their life will be good. They will succeed by the blood of Jesus Christ.
Hebu futa mawazo mabaya. Kama unamkumbuka mtu mmoja, hata wiki ilikuwa imepita, umewaza mabaya ya ndoa ya mtu mmoja mabaya, umewaza mabaya ya harusi, umewaza mabaya ya kila kitu, ya biashara ya mtu mmoja, ya huduma ya mtu mmoja.
Cancel every negative thought. If you remember someone, you were thinking negative about the marriage of someone. You were thinking about negative of the wedding, of the business of somebody, of the ministry of somebody.
Hebu futa kwa damu ya Yesu Kristo.
Cancel that word by the blood of Jesus.
Tamka yule mtu kwanza na yafuta, futa katika ulimwengu wa roho.
Say, I cancel them. Cancel in the spiritual realm.
Naomba matamshi yako na mawazo yako viwe vinavyotamka.
Cancel that word that you spoke. You saw that the word that you spoke.
Hebu yafute, yafute kwa damu ya Yesu.
Cancel them by the blood of Jesus.
Hebu yafute kwa damu ya Yesu Kristo.
Cancel them by the blood of Jesus.
Yawezekana umewazia mabaya mchungaji, hebu yafute kwa damu ya Yesu.
Maybe you thought about the pastor. Cancel them by the Blood of Jesus.
Hebu yafute kwa damu ya Yesu.
Cancel them by the blood of Jesus.
Yawezekana umewaza mabaya, mawazo ya uzinzi,
Maybe you will think about fornication.
mawazo ya uzinzi.
Fornication.
Hebu yafute kwa damu ya Yesu.
Cancel them by the blood of Jesus.
Hebu yafute kwa damu ya Yesu.
Cancel them by the blood of Jesus.
Hebu yafute kwa damu ya Yesu.
Cancel them by the blood of Jesus.
Hebu yafute kwa damu ya Yesu.
Cancel them by the blood of Jesus.
Hebu yafute kwa damu ya Yesu.
Cancel them by the blood of Jesus.
Hebu yafute kwa damu ya Yesu.
Cancel them with the blood of Jesus.
Yawezekana umewaza mawazo mabaya ya kwenye biashara yako, ya kwenye huduma yako, ya kwenye mifugo yako, ya kwenye duka lako.
Maybe you say your thoughts negative of your business, of your ministry, of your animals, of your shop.
Hebu yafute hayo mawazo mabaya.
Cancel that thought.
Hebu yafute hayo mawazo mabaya.
Cancel that negative thought.
Hebu yafute hayo mawazo mabaya.
Cancel that negative thought.
Riakatebosheketebebebe. Hebu yafute hayo mawazo.
Cancel them in the name of Jesus.
Hebu yafute hayo mawazo.
Cancel that thought.
Hebu yafute hayo mawazo.
Cancel that thought.
Hebu yafute hayo mawazo.
Cancel that thought.
Mawazo ya kujinyonga, mawazo ya kufa, mawazo ya magonjwa.
The thought of killing, the thought of dying, the thought of sickness.
Hebu yafute hayo mawazo.
Cancel them in the name of Jesus.
Hebu yafute hayo mawazo.
Cancel them in the name of Jesus.
Hebu yafute hayo mawazo.
Cancel them in the name of Jesus.
Hebu yafute hayo mawazo.
Cancel that thought.
Hebu yafute hayo mawazo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Cancel that thought. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Anza kubariki sasa, anza kubariki sasa, anza kumbariki mchungaji wako, anza kumbariki mchungaji wako, anza kumbariki mama mchungaji, anza kuwabariki wazee wa kanisa, anza kuwabariki maandiko na maandiko na sisi, anza kuwabariki praise team, anza kumbariki rafiki yako, anza kubariki Sunday school, anza kubariki watoto wako, anza kuwabariki ya kwamba mambo yatawaendea salama, kwamba mambo yatawaendea salama, mambo yatakuendea salama, mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa mazuri.
Start blessing now. Start blessing now. Start blessing your pastor. Start blessing the pastor. Start blessing the elders of the church. Start blessing the deacons and the deaconesses. Start blessing the praise team. Start blessing your friends. Start blessing the Sunday school. Start blessing your children. Start blessing them. That it will be well with them. That it will be well with them. That it will be well with you. That it will be well with you. That it will be well with you.
Utaenda China, utaenda China, biashara yako itafunguka, utaendesha gari, utajenga nyumba, utakuwa na uwanja, utaolewa.
You will go to China. You will go to China. Business will be open. You drive your own car. You build your own house. You have your own land. You'll be married.
Anza kuwabariki, maisha yako yatang'aa, maisha yako yatang'aa, maisha yako yatang'aa, maisha yako yatang'aa.
Bless, bless your life. Your life will shine. Your life will shine. Your life will shine.
Rabaketebeshekeriende yenderebekaliandaraba. Hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi.
You will not die, but you will live. You will not die, but you will live.
Chochote utakachokigusa ndani ya mwaka huu kitaenda kufanikiwa.
Whatever you touch this year, it will succeed.
Ndoa yako haitakufa, mahusiano yako hayatakufa, uchumba wako hautavunjika.
Your marriage will not die. Your health will not die. Your marriage will not die.
Yeye utapata mchumba, Yesu utapata mchumba.
You have your own fiancé. You have your own fiancé.
Ndoa yako itakuwa na amani, maisha yako yatakuwa na amani.
Your marriage, you have peace. Your life will be prosperous.
Fungua kinywa chako usifumbe, fungua kinywa chako usifumbe.
Open your mouth and declare. Open your mouth and close.
Tamka kila moja, tamka, tamka kila moja, tamka.
Everyone declare. Everyone declare.
Acha kuloga watu, acha kuloga watu kwa mawazo yako, kwa kinywa chako.
Stop witching people. Stop witching people by your thoughts. Mouth.
Fungua baraka, tamka baraka, fungua, tamka baraka, fungua, tamka baraka.
Open your mouth and declare blessings. Open your mouth and declare blessings. Open your mouth and declare blessings.
Utavuna mpunga mwingi, utavuna mpunga mwingi.
You harvest a lot of rice.
Mvua zinanyesha za hali, utavuna maharage mengi, utavuna mahindi mengi, kwenye mitakapela utauza, ng'ombe zako watazaa, nguruwe zako zitazaa, kuku zako zitazaa.
The rain will come. You harvest a lot of wheat. You harvest a lot of maize. In the purple, your cow, your pig will be fruitful. Your chicken will be fruitful.
Ereboshekete. Eriendereboshekere. Sema kwa jina la Yesu, ninavunja kila madhabahu zinazofuatana na mimi, zinazofuatana na mimi, zile madhabahu za kiukoo zinazonifuatilia, zinazonifuatilia, zinazonifuatilia.
Say in the name of Jesus, I destroy every altar that is following me, that is following me, that altar of clan that is following me, that is following me, that is following me.
Sasa nisikilize,
Listen to me.
wakati uko hapa Bread of Life,
When you are in this place at Bread of Life,
ni kwa nini unashindwa kuchomoka kwenda sehemu?
why do you fail to go to another stage?
Kuna mizimu na madhabahu ya kiukoo
There are idols and altars of the clan.
yapata miaka 3,000
Maybe it's about 1,000 years ago.
bado zinakufuatilia
They are still following you for you not to build your own house.
ili usijenge nyumba, uishie kupanga tu, ili usiendeshe gari, ili usiwe na kampuni, ili uwe mtu wa kulialia,
You are end up renting for you not having your own car, for you not having your own company, for you being a person of crying, Being sick every day.
kuumwaumwa. Hizo ni madhabahu zina attract wachawi wa Mangaveta,
That are altars. They attract witches of Mangaveta.
zina attract wachawi wa Uyole,
They attract witches of Uyole.
zina attract wachawi wa Mbalizi.
They attract witches of Mbalizi.
Yaani unapofika kwenye mji ule, kwenye ardhi ile,
So when you reach at that land,
wanasema mtoto wetu huyo amekuja, wanaanza kupigana na maisha yako.
they say our child has arrived. They start fighting your life.
Unakuta wachawi wanapigana na wewe.
You see witches are fighting.
Wale wachawi waweza wakakuroga
Those witches can't be witches
pasipokuwa na ndugu zako, hata kama walikufa, wana mawasiliano katika ulimwengu wa roho.
without having your relative. Even if they are dead, they have communication in the spiritual level.
Sasa leo hii, huu ni mwaka wa utimilifu wa kiungu.
So today, this is the year of fulfillment.
Lazima kataa kuumauma,
Refuse to be sick.
kataa kuuma tumbo,
Refuse to be sick on your womb, in your stomach.
kataa kuumwa kizazi,
Refuse to be sick in your womb.
kataa kuumwa kisukari, kataa kuumwa kiuno, kataa kuumwa kipanda uso.
Refuse to have sugar diabetes. Refuse to have pain in your back. Refuse to have pain in your When I pray right now,
Ninapoomba saa hizi, kuna mtu mmoja unaumwa upande uso, upande wa kushoto, mpaka saa hizi kichwa kinauma, kinaenda kuachia saa hizi.
there's someone you're sick about the left side. Even now your head is aching. It is going to leave right now.
Hata wewe unanisikiliza kwenye TV,
Even the one you are listening from the TV is going to leave in the name of Jesus.
kinaenda kuachia saa hizi katika jina la Yesu. Kuna vijana wadogo Mungu ataenda kuwainua, mtaenda kuwa na pesa, mtaenda kuwa na uchumi, mtaenda kuwa na uchumi.
They are youth. God is going to lift you. You are going to have money. You are going to have good economy. You are going to have good economy.
Hiyo idea ulionayo, pambana, tembea kwenye utakatifu.
That idea which you have, fight and walk in righteousness.
Ewe kijana, usizini, tembea kwenye utakatifu.
You don't fornicate. Walk on righteousness.
Mungu ataenda kuinua, utaenda kuwa kichwa, utaenda kuinuliwa, lakini lazima tuvunje kwanza ile miungu na madhabahu.
God will lift you. You'll be the head. You'll be lifted. But we must destroy that idols and altars.
Sasa utaenda kulifuatia kwenye kijiji ulichozaliwa.
Now you're going to follow In the city where you are born, there are three trees.
Kuna miti ile mitatu, kuna mti ule mmoja, wazee wako walikuwa wanakaa pale, wanakaa kikao.
This one tree. Your elders were sitting there and having their meeting.
Ile miti sasa haipo, hapana kitu chochote katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ile miti ni Ashera,
That tree are not There is nothing in the physical realm, but in the spiritual realm, those trees were Asherah.
imeshakuwa.
They have grown up.
Kila wanapotaka kuharibia mambo, wanaenda kukaa kwenye miti ile.
Whenever they want to destroy your life, they go to that tree.
Katika ulimwengu wa roho wanaenda kukaa kwenye miti ile, ya kwamba kila unachokigusa, ukifuga kuku wanakufa, kila unachokigusa kinaishia njiani, kila unachoanza kinaharibika.
In the spiritual realm, they go and sit at that tree. That whatever you are touching to do, when you have chicken, they die. Whatever you touch, it ends up in the way. Whatever you start, it ends.
Sasa leo hii,
So today,
fungua capacity
open the capacity of your mindset.
ya ufahamu wa maombi. Anza kufikiria kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Start thinking big that you are not a normal person.
Acha kujidharau.
Stop despising yourself.
Kuanzia atakapo maombi haya,
From when we play this prayer,
anza kujiona kwamba wewe ni untouchable.
start thinking that you are untouchable.
Wewe sio mtu wa kuguswa.
You are not a person to be touched.
Wewe sio mtu wa kuombaomba.
You are not a beggar.
Wewe sio mtu wa kuishi kwenye madeni.
You are not a dead person.
Wewe sio mtu wa kuombaomba, kudharaulika.
You are not a beggar. You are not a person to be despised.
Wewe sio mtu wa kubanana kwenye bajaji.
You are not a person to be in a bajaji.
Ni mtu wa kuendesha hali ya nzuri mwanamke.
You are a person to drive a Harrier.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini sasa atakaye kufanya uendeshe hali, atakaye
But now, the one who made you drive a Harrier,
kufanya uendeshe V8, sio mimi, ni wewe kuchukua maamuzi leo.
the one who will make you drive a V8, it is not me. You take a step.
Atakaye kufanya uolewe, atakaye kufanya uheshimike, sio mimi mchungaji, ni kuchukua maamuzi sasa ya kuvunja madhabahu na maagano ya miungu ya mizimu.
The one who will make you get married, the one who will make you be honored, it is not me, pastor. It's you taking a step of destroying altars and covenant of idols.
Unaitamka kule Ukinga, unaitamka kule Mara, unatamka kule Musoma, unatamka kule Singida.
You declare from Ukinga. You declare from Mara. You declare from Musoma. You declare from Singida.
Wewe kama ni Msafwa, unatamka miungu yote ya uchifu.
If you are a Safwa person, you declare every idol in the book of Matthew 12, verse 7.
Wewe kama ni cha Mathayo 12 ile mstari wa 37, kwa kuwa kwa maneno yangu nitahesabiwa haki, na kwa maneno yangu nitahukumiwa.
Through my word, I will receive and by my word, I will be condemned.
Katika jina la Yesu ninavunja kila madhabahu, ninavunja kila maagano.
In the name of Jesus, I destroy every altar. I destroy every that
Hawa yale matatu Kwenye makaburi yale, leo hii ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu.
Stones. In that grave today, I destroy in the name of Jesus. I destroy in the name of Jesus.
Enyi miungu na maagano, vizazi na vizazi munaonifuatilia mwaka huu, isikilize neno la Mungu.
You idols and generation after generation that are following me this year. Listen the word of God.
Mungu anasema katika Yeremia 1
God is saying in Jeremiah 1 is connected to altars of Mangaveta.
na madhabahu ya Mangaveta, zile madhabahu za Mangaveta, zile madhabahu za uchawi, nainua madhabahu yangu ya Mangaveta, madhabahu ya Bread of Life, ninaijenga leo hii.
These altars of Mangaveta, the altars of witchcraft. I raise up my altar of Mangaveta, the altar of bread of life. I build it today.
Ewe madhabahu ya Mangaveta, ewe madhabahu ya Bread of Life, inuka uangaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You altar of Mangaveta, you altar of bread of life, raise up and shine in the name of Jesus. In the name of Jesus, I destroy today.
Ninavunja leo, ninasambaratisha leo.
I scatter in the you land of Mangaveta, release my destiny, release my star, release my miracle.
Ewe ardhi ya Mangaveta, achia nyota yangu, achia miujiza yangu kwa jina la Yesu.
In the name of you land, vomit today.
Ewe ardhi, tapika leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I destroy now.
Ninavunja sasa, ninakata miti ya Ashera.
I cut every
Hebu omba kwa jina la Yesu, vunja, tamka kwenye miti ile, kwenye kijiji ulichozaliwa, kwenye kijiji ulichozaliwa, walipoweka kitovu, walipoweka kitovu, walipoweka kitovu, walipoweka kitovu, walipoweka kitovu, walipokuunganisha na mizimu ya ukoo ule, katika jina la Yesu ninavunja, ninabomoa, kwa kuwa imeandikwa katika Yeremia 1 ile mstari wa 10, ile mstari wa 10, angalia, nimecha ewe madhabahu unayenifuatilia, unayefuatilia familia yangu, biashara yangu, nyota yangu, nyota yangu, achia nyota yangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia afya yangu, kwa jina la Yesu, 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 ninabomoa, ninabomoa kila madhabahu za miungu na wachawi na washirikina wote waliotamka maneno ya laana juu yangu, waliotamka maneno ya kufeli yangu, atakamilisha kwa watoto wangu, atakamilisha kwenye kampuni yangu, atakamilisha kwenye biashara yangu, kwenye mifugo yangu, kwenye uzao wangu, kila nitakachokigusa ndani ya mwaka huu kitaongezeka, kitaongezeka, lile uozo litaongezeka, litabarikiwa, nitajenga, nitajenga, sitaumwa tena, sitakufa, sitakufa.
Declare from the village where you are born to the city where you were born, where they put your umbilical cord, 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 where they connected with the idols of your family. In the name of Jesus, I destroy, I destroy. For it is written in the book of Jeremiah, chapter 10. Look, name of Jesus, every that is following, that is following my family, my business, my star, my star, release my star, release my soul, release my heart, release my health. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. I destroy every altar of idols and witches to every witch that have spoken of evil that have spoken, my marriage, he will fulfill. My children, he will fulfill. In my company, he will fulfill. In my business, in my animals, to my generation, everything that I will touch in this year, it will increase. It will increase. Every song will increase. Will be blessed. I will build. I will build. I will not be sick. I will not die. I will not die.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ndoa yangu itakuwa na amani, watoto wangu watakuwa na amani, watafaulu, wataongezeka, wataongezeka.
From now, from now, my marriage will be blessed. My children will have peace. Will They will increase. They will increase.
Aliye tasa atabeba mimba ndani ya madhabahu hii, ndani ya mwaka huu.
And you will have a child in this altar, in this year.
Haleluya!
Hallelujah.
Moto unawaka, moto unawaka, nashusha moto kwenye madhabahu, chini ya bahari, kwenye makaburi, nashusha moto kwenye anga, anga Mangaveta, nashusha moto, natamka utelezi, natamka utelezi kwenye njia za adui zako.
The fire is the fire is burning. I release fire in this altar, in the ocean, in the graveyard. I release fire in the sky, in the hour of the fire. I release fire.
Tamka utelezi kwenye njia za adui yako.
Declare slavery in the way of your enemies.
Tamka utelezi, tamka utelezi.
Declare slavery in the way of your enemies.
Kila adui atakayekuja hatalisikia kamwe, atateleza, zitateleza, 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 zitateleza.
Every enemy that will come, he will not live. He will be destroyed.
Na achilia utelezi kwenye njia za adui zangu, zitateleza. Kila waliolipanga litawarudia wao. Yeketeboka ryanda baba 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 yenderebo sheketerebo yandarama sheketebo yeketeketerebo kuya yenderebo shekeyendere yenderebo shakatarababa yeketeketeketerebo Mwaka huu ni mwaka wako. Tamka, tamka, kwa kuwa katika kitabu cha Mithali 18:20, 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa mwanadamu, kwenye ulimi wa mwanadamu.
Life and death is in the power of the tongue. That cancel that debt that the enemy has given you.
Yafuta ya madeni uliopakaziwa na adui, yafuta ya madeni uliopakaziwa na adui, yafuta hayo madeni, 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 yafuta hayo madeni.
Cancel that debt that the enemy has given to you. Cancel that debt. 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 Cancel that debt.
Omba, omba, futa hayo madeni, futa hayo madeni, futa hayo madeni, futa hiyo mikosi, futa hizo balaa.
Pray. Cancel that debt. Cancel that debt. Cancel that debt. Cancel that.
Yesu alikufa msalabani, Yesu alikufa msalabani, yalikwisha pale msalabani. Futa hayo magonjwa, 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 siyo ya kwako, futa hayo magonjwa. Yeye anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Futa hiyo mizigo, mutwishe Yesu leo, mutwishe Yesu leo. Futa hiyo mikosi, futa hizo balaa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nyosha mkono.
Raise up your hands
Nyamaza kimya.
and be silent.
Nilisema huyo mtoto mtoe nje. Yuko ndani wapi? Anayesema sema. Mtoe nje, mtoe nje, mtoe nje, mtoe nje. Mtoe nje. Anasema hata aliye sema ni wakati. Okay, funga mlango. Sasa wakati umenyosha mkono,
Raise up your hands.
wakati umenyosha mkono, kuna wengine Mungu atasema na tofauti tunavyoomba. Mungu ni zaidi kwa vile tuwazavyo,
God is more than what we think about.
ni zaidi tunavyoomba.
It is more than we pray or ask.
Sasa hivi ulivyokaa.
The way you are